Okay, karibu tena mwanamichezo mwenzangu, natumaini wewe ni mzima, mimi pia ni mzima wa afya. Kama bado hujasubscribe, naomba bonyeza alama ya subscribe kisha weka alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata update zetu pindi tunapoziweka. Naomba ukawe nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi cha leo ninapoenda kukuletea msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League ulivyo baada ya Simba Sport Club kuweza kucheza mechi ya leo. Ukiangalia msimamo, karibu timu zote tayari zimeshacheza michezo 24, lakini timu zenye michezo 23 ni timu mbili tu ambazo zimecheza michezo 23, ni timu mbili tu ambazo ni Simba pamoja na Dodoma Jiji ambazo zimecheza michezo 23, lakini nyingine zilizobaki zimeshakamilisha michezo 24. Kwa ufupi nikakuletea msimamo ulivyo wa ligi kuu NBC Tanzania bara. Nambari moja yupo Young African Sport Club akiwa ameshacheza michezo 24 akiwa ana goal difference ya 43, akiwa amejikusanyia jumla ya pointi 62. Katika nafasi ya pili yupo Azam Football Club akiwa naye amecheza michezo 24, akiwa ana goal difference ya 34, pia akiwa amejikusanyia pointi 54. Nambari tatu yupo Simba Sport Club ambaye yeye sasa ana mchezo mmoja pungufu akiwa ana michezo 23 akiwa anayo goal difference ya 22 akiwa amejikusanyia pointi 50. Nambari nne yupo Coastal Union Football Club akiwa amecheza michezo 24, goal difference ya 0 akiwa amejikusanyia pointi 33. Hizo ndo top 4 ya msimamo katika ligi kuu Tanzania bara NBC Premier League, ambapo wa kwanza ni Yanga, wa pili ni Azam na watatu ni Simba na anayeshika nafasi ya nne ni Coastal Union Football Club. Nitaenda kukutajia na timu zinazoburuza mkia katika ligi, timu nne za mwisho zinazoburuza mkia katika ligi. Timu inayoburuza mkia kabisa ambayo inashika nafasi ya 16 ni Mtibwa Sugar FC ambapo imecheza michezo 28, inadaiwa magoli 18, ikiwa inazo pointi 17. Timu ambayo ipo nafasi ya 15 ni Tabora United ikiwa imecheza michezo 24, inadaiwa magoli 13, ikiwa imejikusanyia pointi 23. Nambari 14 wapo Mashujaa Football Club ambapo wamecheza michezo 24 wakiwa wanadaiwa magoli matisa, wakiwa wamejikusanyia pointi 23. Nambari 13 wapo Geita Gold Football Club wakiwa wamecheza michezo 24 au wanadaiwa magoli 10 pia wakiwa wamejikusanyia pointi 24. Kwa hiyo hizo ndio timu nne ambazo zinaburuza mkia: Geita Gold, Mashujaa, Tabora United pamoja na Mtibwa Sugar. Timu mbili za mwisho zitashuka daraja moja kwa moja ambayo ni timu namba 15 na namba 16, na inayoshika nafasi ya 13 na ya 14 wataenda kucheza playoff kwa ajili ya kujua kama watabaki ligi kuu au watashuka. Kwa upande wa top 4, timu namba moja itashiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika, namba mbili pia itashiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika, namba tatu na namba nne wataenda kushiriki kombe la shirikisho barani Afrika. Kiufupi, hivyo ndivyo ulivyo msimamo wa ligi kuu NBC Premier League baada ya kuchezwa mizunguko takribani 24. Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Kama bado hujasubscribe, naomba bonyeza alama ya subscribe kisha weka alama kengele. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.